Sania.
Sania, marehemu ulikuwa naye vipi? Yaani mlijuana vipi, kama ni ndugu au ni marafiki?
Ni rafiki yangu sana sana.
Marehemu alikuwa ni mtu wa namna gani enzi za uhai wake?
Aisee, sijui nimzungumziaje yule mtu. Alikuwa ni mcheshi sana, alikuwa ni wa kila mtu na alijitoa kwa kila mtu. Ni mdogo kwangu, lakini alizoea kuniita, aliniambia niwe namuita dada, kwa hiyo namchukulia kama dada.
Na taarifa ya msiba upande wako ilikufikiaje? Kwa sababu tulianza kusikia na kuona kwenye mitandao ya kijamii kama kwenye magrupu ya WhatsApp kwamba amepotea tangia tarehe 19. Taarifa za msiba kwako zilifikaje?
Taarifa za msiba nimezipata jana rasmi, kwa sababu na mimi nilikuwa ni mmoja katika familia, tupo kila siku kwenye mambo ya upekuzi nini, lakini nikawa sijajua chochote. Kwa hiyo taarifa mimi rasmi ya msiba nimeipata jana.
Na ilikuwa nikisemaje?
Waniambia wamepata taarifa za rafiki yako, nikamwambia sijapata. Akaniambia hayupo tena duniani, kwani inasemekana yule mwanaume amemuua, lakini amemkatakata mapanga. Kwa kweli nilikuwa ofisini, lakini nilishindwa, nikafunga na ofisi, nikaondoka, nikaenda nyumbani. Then baadaye nikaja hapa, nikakuta kwamba nilioambiwa yana ukweli.
Umemtaja mwanaume, na huyu mwanaume ni alikuwa ni mpenzi wake wa muda mrefu au ilikuwaje?
Ni mpenzi wake wa muda mrefu.
Nini kilitokea? Na kama ulikuwa unamfahamu, labda alikuwa ni mwanaume wa namna gani?
Kwa kweli alikuwa ni mwanaume tu wa kawaida kama mwanaume mwingine. Huwezi kujua mtu hisia zake za ndani. Na light kama hata yeye angekuwa anajua kwamba yule mwanaume ana tatizo, labda nafsi yake iko vipi, sidhani hata kama siku ile labda angeondoka naye au labda angepanda hata gari yake. Ni kutokujua, kwa sababu ashajua ni mtu wake tu wa muda mrefu, marumbano ya hapa na hapa pale yapo, basi maisha yanaendelea. Hakujua hata kama na yeye labda inaweza ikatokea hilo.
Na labda kuna chochote labda kilikuwa kinasababisha hicho ambacho kilikuwa kinaendelea?
Kwa kweli sijajua, maana sikuonana naye mwanaume wala mwanamke hakuwahi kuniambia kama kulikuwa kuna ugomvi hapa katikati. Sijajua.
Kama ushawahi kupata bahati ya kuongea na huyo inadaiwa kwamba alikuwa ni shemeji yako, kwa maana ya boyfriend wake marehemu, labda kama mshawahi kuzungumza kwenye mazungumzo yake, jinsi ambavyo ulikuwa ukimuona alikuwa ni mtu wa namna gani?
Kwa kweli ni mtu kawaida alafu mstaarabu sana. Huwezi kumdhania hata kidogo. Yaani hata ukimuona hivi alivyo hana tatizo. Ni nafsi tu.
Na walikuwa kwenye mahusiano kwa muda gani?
Wana miaka 4.
Na alikuwa akija mpaka hapa nyumbani, kwa maana familia ilikuwa ikimfahamu?
Anakuja, anafahamika. Maana mimi nilivyoingia hapa juzi nilivyokuwa tunamtafuta, mama ananiambia nilikuwa naongea naye hivi hivi, basi hivyo tu. Na maana alikuwa anatambulika.
Ni kitu gani ambacho hatukijui kutoka kwa marehemu rafiki yako ambacho labda wewe kama rafiki unafahamu kuhusiana na kazi zake, maisha yake, kama ameacha mke, ameacha watoto, ameacha chochote kile ambacho unakifahamu?
Marehemu ametuachia watoto 3. Kikubwa tunachoumia tu kwamba marehemu alikuwa ndo mlezi wa mama yetu. Mama yetu ana watoto japokuwa nao, lakini yeye ndo alikuwa mlezi wa mama. Muda mwingi tukizunguka kwenye mambo yetu tukirudi, lakini yeye ndo alikuwa mlezi na mwangalizi wa mama.
Na marehemu alikuwa anajihusisha sana na kazi gani labda?
Yule alikuwa ni mjasiriamali, alikuwa ni mjasiriamali. Mpaka hapa ametaka kufa, alikuwa kuna biashara ishaanza kutaka kufungua, na maana mpaka vile amekufa alikuwa anaenda kufuata viti kwa ajili ya kuendeleza biashara yake.
Pole sana.
Asante.
Nikumbushe jina lako.
Mimi naitwa Sania.
Pole sana Sania. Rafiki wa marehemu amezungumza hapo kwa maana kile ambacho anakifahamu mpaka alipopata taarifa kuhusiana na msiba wa rafiki yake. Ni majonzi, huzuni, na kama unavyomuona moyo wake kama umesinyaa baada ya taarifa hiyo. Naamini kile ambacho kinaendelea hapa msibani. Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera Zakaria Master Gamondi.